Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwanahabari Digital, karibu katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, na leo tutakuwa na magazeti mawili, gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Wamachinga. Tukianza na gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa kabisa yaandika Majaliwa aibua madudu Katavi, abaini uozo na ubadhilifu upande wa manunuzi, awakabidhisha kwa TAKUKURU watumishi waliohusishwa na ubadhilifu. Rais Mwinyi ashiriki uzinduzi studio mpya za Wasafi Zanzibar. Ushawishi wa Rais Samia kuvutia kimataifa. Tanzania yachaguliwa kuwa mwenyeji wa jukwaa la mtandao wa chakula Afrika. Rais Samia aridhia uwenyeji wa mkutano huo mkubwa utakaohusisha watu 3,000. Wadau wapaza sauti EFD mashine kwa wamachinga. EWURA yashiriki mkutano wa jumuiya ya wadhibiti nishati Afrika Mashariki. Na tuhamie hapo twende katika gazeti la Wamachinga katika ukurasa wake wa mbele ambapo habari kubwa kabisa linaandika Machinga, EFD mashine ni maumivu kwetu. Lusinde ashtushwa na TRA kutaka Wamachinga Kariakoo kutumia EFD mashine katika biashara zao. Wamachinga wapaza sauti na kuitaka serikali kutathmini upya suala hilo. Majaliwa agundua wizi Katavi, agundua ubadhilifu mkubwa upande wa manunuzi, atupa jukumu kwa TAKUKURU kushughulika na waliohusika. IGP Wambura, takribani watu 23,379 wamefanya ukatili wa kijinsia mwaka 2022. EWURA wajitokeza mkutano wa jumuiya ya wadhibiti nishati Afrika Mashariki. Tanzania kuwa mwenyeji wa jukwaa la mtandao wa chakula Afrika AGRF 2023. Tukienda katika kurasa za nyuma za magazeti haya, tukianza na gazeti la Mwanahabari, habari kubwa kabisa linaandika mshambuliaji Kesari Manzoki kutua Simba dirisha dogo. Basi la Simba Sport Club bado lang'ang'aniwa na wenyewe. Moto wa pamba kuelekea fainali michuano ya kombe la dunia. Na katika gazeti la Wamachinga kurasa zake za nyuma linaandika GSM yamalizana na kiungo wa Uganda Bobosi Byaruhanga. Yanga uso kwa uso na TP Mazembe shirikisho Afrika. Simba waangukia kundi moja na Raja Casablanca ya Morocco. Magazeti haya yote mawili unayapata kwa shilingi 1,000 ya Kitanzania, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mwanahabari Digital na katika mitandao ya kijamii @Mwanahabari Digital. Mimi ni Juliet Mlwati.